Alexander TV for professional update.
Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananiitaga Maria Sombe. Tunasemaga kuwa ulisemapo lipo na kama lipo linakuja. Tulisikia kuwa Mwasiti ametoka kwenda Marekani na tulifanikiwa kupiga naye mastori, akasema siku ya 4 ndo vile anaingia USA, anaanza safari ya kuingia USA. Na leo sasa tushakuwa kwenye msafara kwenda kumsindikiza. Ya, tuko watu wengi sana, kuna marafiki zake, kuna yeye Mwasiti mwenyewe, kuna P mwenyewe mtoto wake. Watu wengi ni vile wamfahamu P. Leo tunamuona P leo. Ya, naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Kama ni mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo ndani yake mna chachu. Leo ni full story na Mwasiti. Leo tunaenda kumsindikiza dada yetu sasa. Kama kawaida. Ya, mambo vipi?
Poa.
Mishe sikoje?
Fresh.
Na umepoa sana, shida nini?
Nahuzunika sana mimi kuwaacha.
Unahuzunika sana.
Yeah.
Na nini?
Maana sijazoea na ni mwanzo, lazima nihuzunike kwa sababu nahisi tunaachana hapo tu mbele tu kidogo. Yeah.
Yaani kitu ambacho kinakuhuzunisha ni ile unaacha marafiki.
Naacha rafiki na mwacha mamangu mkwe kipenzi.
Mkumbatie kwanza tuone kitu fulani hapo jamani.
Ni hapa.
Mungu Mungu.
Hata kulia sasa shi.
Angalia.
Hebu angalia tena leo. Ese kuja.
Mama naye vile pressure imeingia mama. Hatari sana jamani. Ya, sawa. Lada ni kitu gani ambacho utaambia marafiki zako?
Nitawamisi sana. Yeah.
Ya, lakini pia mama mkwe naye unamwambia nini?
Mamangu mkwe nitamisi sana sana.
Ya, mume kama mume sasa.
Mume wangu pia nitamisi. Yeah.
Da, naona wewe ni vile vibe haipo kabisa. Mwasiti ameacha kempo.
Yeah, lazima vibe siwepo, si unajua tena.
Lakini pia watu wengi walikuwa wanasema kuwa labda tu ni kiki zako zile za ya ulikusha kwa siku nyingi, labda tena uzungumziwi, kwa ukabidi utengeneze kitu kama na hicho tu cha kusema kuwa Mwasiti ametoka kwenda Marekani. Na leo sasa imefikia siku yenyewe kwenda kukusindikiza. Labda wale ambao walikuwa wanasema labda tu ni kiki zako, unawaambia kitu gani? Wale ambao walikuwa wanasema kuwa tu ni kiki zako hujatoka kwenda Marekani, labda unawaambia kitu gani?
Mara sio kiki, ingekuwa tu ni kiki sasa hivi singekuwa kwenye msafara na ya mngekuwa nyuma yangu.
Ndio.
Kwa sababu ipo serious ndio kwa maana nasonga mbele. Yeah.
Da, waambie kitu wanawake wa Marekani, wanaume wa Marekani na watu wote wa Marekani.
Yeah, wanikaribishe tu, wanipokee kwa amani na upendo. Yeah, ndio tayari nishakuwa mwenzao.
Okay.
Nishajiunga nao kiufupi.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia ningependa kupatia hongera kwa maana nimesikia jana kuwa ulifanya sherehe kubwa sana kuagana na marafiki zako na ilikuwa ni gharama kubwa sana. Kwa nitakupatia hongera zako.
Asante, si unajua mimi ni mwenye brandi zangu, afu ni mwanamke ambaye najielewa. Kwa hiyo lazima nifanye kitu kama hicho.
Kweli.
Yeah.
Da, nakubali sana.
Kabisa.
Mwasiti kama Mwasiti.
Yeah.
Mama P. Naona mudi haipo kabisa.
Yaani haupo kabisa maana ninavyojisikia.
Unaacha marafiki.
Yaani ni basi tu.
Da, unaacha wakina Mwaga Sombe. Hatari sana. Ya, tungependa kwanza mashabiki wanatamani kumuona P. Tutamuonea wapi P?
Pi.
Ashakutaniwa P. Ya, jamani P ashakutaniwa ame. Tunajua tena ni mtoto mdogo nini, miaka mingapi?
Miaka 3.
Miaka 3 ameenda kwenye boda mara moja.
Yeah.
Ya, poa, asante sana. Labda neno la mwisho la kuambia mashabiki kwa maana tunataka vamia marafiki zako.
Nawapenda sana. Pia wasisahau kufuatilia Alexander TV. Yeah.
Okay. Sisi kama Alexander TV unatuahidi nini ukifika Marekani?
Ni vingi tu kwa sababu ni TV yangu pendwa, na kama nilijulikana sana Mama P ni kupitia Alexander TV. Kwa hiyo siwezi nikaisahau kwenye maisha yangu.
Ndio.
Hata nikiwa Marekani nitakuwa pamoja nao.
Kweli.
Yeah.
Da, asante sana. Ya, mimi naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara. Leo ni full story sasa na marafiki zake wa Mwasiti. Leo tunawavamia nao tusikie mawili matatu kutoka kwa rafiki yao. Leo amejikata kwenda nchi ya tatu, ndio tunasemaga watu wazima, USA kule. Kwa leo ni full story Na marafiki zake na Mwasiti. Ya, kama ni mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, basi fanya kama una subscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo ndani yake na chachu. Labda tuanze na mume wake afu tumalizie na marafiki. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Ya, ndo siku yenyewe hii.
Ya, ndio imefika.
Ndo ameenda.
Ameenda kabisa wife.
Ya, naelewa siku ile ambayo tulifanikiwa kufanya kazi. Kakaangu ulikuwa na vibe, lakini naona hapa vibe umekata. Shida nini?
Unaelewa mazingira tu mwanangu anaenda sasa lazima kidogo. Ya, nibaki na kauzuni hivi. Ya.
Pole sana kaka.
Ya, nishapoa.
Ya, ila wanasemaga kuwa tu milima haikutani lakini wanadamu wanakutana.
Ndiyo.
Au ni msemo wa uongo?
Ah, ni wa kweli.
Kwa siku moja mtakutana.
Ndiyo, naamini hivyo.
Asante sana.
Ya.
Labda na chochote cha kuambia tu mashabiki wa Alexander TV.
Ah, mimi nawapenda sana tu. Ya, nawapenda sana, nakupenda sana Mwaga Sombe pamoja na timu yako nzima. Ya, nawakubali sana.
Asante sana.
Ya.
Ya, tunaingia sasa kwa marafiki wa Mwasiti moja kwa moja. Mambo vipi?
Safi.
Mishe zikoje?
Ziko poa.
Naona sauti nyororo ya kutoa nyoka pangoni.
Hamna, ni majonzi tu yananisumbua.
Da, sauti yenyewe inamkogota kogota Mwaga Sombe hivi.
Hamna bwana, ni majonzi. Ni majonzi bwana.
Nije da. Mashabiki washaanza angalia mara moja, labda Mwaga Sombe atafanya kitu. Mimi ni Mkristo bana. Mimi sinaga mambo kama na hayo. Ya, tungependa tuelewe kitu kimoja kutokana na rafiki yenu ameenda. Labda mna chochote cha kumwambia?
Safari njema tu, Mungu amtangulie afike salama basi.
Mtamisi sana.
Tutamisi sana na tunaendelea kumisi. Yeah.
Da, hatari sana. Ha? Jamani, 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 jamani. Mambo yanaharibika jamani. Pole sana jamani, pole sana, pole sana. Mungu atasaidia, mtakutana jamani, mtakutana. Ya. Ushaanzalia, shida nini?
Hamna, kawaida.
Shida nini?
Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Hatari sana. Pole sana dada yangu, najua Mungu atasaidia. Nandy wa Kempo, mwenye kijiji chake sasa. Nandy wa Kempo, sogea huku sasa kidogo. Ni muda sasa wa kupambana. Nandy wa Kempo, mambo vipi?
Poa.
Mishe zikoje?
Ziko poa.
Naona mkononi unachukua kitu fulani hivi ambacho sikielewelewi.
Sapora.
Inaitwa nini hiyo?
Sapora.
Inaongeza nini hiyo?
Inaongeza nini? Sijui.
Mudi. Mudi ya kuongea, mudi ya nini?
Ya kulia.
Kweli?
Eh.
Hapa hujalia sasa.
Hamna, nishalia sana tu.
Ushalia sana. Ya, na tungependa tuelewe, tunaona rafiki yenu amechomoka kwenda nchi ya tatu nchini Marekani. Labda na chochote cha kumwambia rafiki yenu Mwasiti?
Ana mimi cha kumwambia, cha kumshauri. Roho nzuri ambayo alikuwa nayo huku ndo azidi kuwa nayo mpaka Marekani atakapofika. Ndo azidi kuwa nayo.
Okay. Na hivi ni kitu gani ambacho utakimisi kwa Mwasiti?
Nitamisi vitu vingi sana, ucheshi, uchangamshi, kututoa sana.
Ndio.
Vyote yani vyote nitamisi. Kila kitu kwake nitamisi.
Da. Hatari sana.
Yeah.
Nandy wa Kempo.
Mama brand.
Mama brandi.
Mwenye kabrandi kadogo.
Ka brandi kadogo. Mwenye kijiji chake.
Mwenye kempu yake.
Yaani kempo unaishika hapa hivi.
Mwenye kempu yake.
Kempo yake unaishika hapa hivi. Yaani ukionyesha hivi unamaanisha maswaga.
Maswaga.
Naona mwaka wa 2025 mnakuja na style kama na hiyo.
Maswaga.
Kwa nini hiyo? Ha?
Kwa nini hiyo?
Anacheka.
Tunaipenda tu.
Afu watu wengi wanasema kuwa wanakufa sana cheko ya Nandy.
Si ya kawaida.
Unaweza kujaribu kucheka tena. Ha? Nakubali sana jamani, nakubali sana. Ya, tunazidi kupiga mastori na watu tofauti, na hapa tulikuwa tunapiga kipindi, tulikuwa tunapiga mastori na Nandy wa Kempo. Ukiangalia mkononi anashikilia kitu fulani hivi ambacho kinaongeza vibe, kinaongeza kitu fulani hivi ambacho ukiona unasema ndio. Ya, ni Chaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu na Warundi wananiita Urasi Murara. Kama ndo mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo ndani yake na chachu.
Alexander TV for professional update.